Mimi naitwa Dave Rhodes, nimetoka nchi ya Marekani, jimbo la Alabama, mji wa Grove Hill.
Yeah.
Nyakoro Mwita.
Sakuru Mwita. Sakuru Mwita.
Warai.
Narai.
Mimi nataka kushukuru sana hii senti ya ISIL kwa sababu nilipofika hapa Tanzania nilikuwa sijajua hata kumsalimia mtu hujambo. Sijajua hata kitu, sijajua hata neno moja wa Kiswahili nilipofika hapa Tanzania. Lakini kwa sababu ya hii sente ya ISIL nimejifunza sana lugha ya Kiswahili. Lakini pia sijajifunza Kiswahili peke yake. Nimejifunza pia utamaduni za Tanzania na mila za Tanzania. Na mambo hayo yote nimejifunza mpaka nimeshatoa mahali kwa huyu mchumba wangu.
Yes.
Ndo mke wangu mtarajiwa. Anaitwa Veronica Maro Migera.
Yeah.
Nyakoro Mwita.
Sakuru Mwita. Sakuru Mwita.
Warai.
Narai.
Asanteni sana.
Mtalii ni nani? Mtalii ni mtu yoyote yule. Bibi yako huko Shinyanga ni mtalii mtarajiwa, sawa? Babu huko Ukerewe ni mtalii mtarajiwa. Mtalii ni mtu wa kawaida kama mimi, kama wewe. Mtalii wa kutoka nje ya nchi sasa ni mtu ambaye amejinyima, wengine miaka 3, si ndio Andreas? Yaani wanajinyima, wanaacha kunywa moja ya moto na moja ya baridi ili waweke hela pembeni, waje waone Bismarck Rock, waje waone tembo na twiga. Sasa mtu kama hiyo amefanya kazi kwa bidii, amejinyima, sasa anakuja kama mtalii. Huyu mtu anataka nini? Sasa fursa zipo hapa na mkoa utatufungulia fursa, sawa. Lakini dunia hailali kwa sababu wewe unavuta shuka. Dunia haisimami kwa sababu wewe unavuta shuka. Kwa hiyo naongea sasa na vijana wote wanaolala lala, wanaolalamika we huku mtaani, njoni mjifunze. Lugha ndiyo fursa ya kupata watalii, lugha ni fursa ya kupata maendeleo. Mkiendelea kulala ni sawa. Watu wa Moshi wapo wanasubiri kuja huko, Watanga wapo wanataka kuja huko, hata Wakenya watakuja huko. Kwa sasa watalii wengi wanaenda Kenya kwa sababu gani? Kwa sababu ya Kiingereza. Sawa? Hata unakuta Wakenya wengine hata Kifaransa wanakitwanga, Kijamani wanakiharibu, lakini si ni lugha. Kwa hiyo inawavuta watalii. Sasa nyinyi vijana na mama wenzangu, ninyi wote ambao nikiwapita na flyer zangu mnaniangalia kama sanamu, yaani msipoacha uzembe huu, mtakuta Mwanza itapaa, nyinyi mtabaki nyuma, na hii jiji halitakuwa tena mali ya wenyeji, itakuwa mali ya watu kutoka Afrika kote wanaojifunza lugha, wanaotaka fursa, wanakuja wanataka.